Habari yako, how are you? Basi kwa majina yangu, kwa sababu ya wale ambao ni wageni, naitwa Eliakim the King. Eliakim the King. That is my name. Okay. Kwanza nikusalimie sana mahali ambapo unaponipata na niseme Mungu akubariki sana kwa sababu ya kunisikiza. Nataka niweze kuongea jambo ambalo Jehova anaongea. Nataka kuongea jambo ambalo Jehova anaongea. Na Mungu anaongea na watu wa Kenya. Mungu anaongea na watu wa Kenya. Nataka niweze kuzungumza kwa kirefu ama kwa kifupi, na ninataka niweze kuzungumza mambo ambayo Jehova ameniambia, na mambo haya niweze kuyaongea hapa, na nikisha yaongea hapa, ninajua ya kwamba kuna mtu atashika na kuna mtu tu atasikia na atanyamazia hiyo. Ni sawa tu. Okay, file ya mbinguni inasema hivi, ama sauti ya mbinguni inasema hivi, ama Jehova anasema hivi, Mungu anasema hivi. Tega sikio lako hapo uweze kunisikiza vizuri. Mungu anasema ya kwamba hapa nchini Kenya kuna gavana moja ambaye anaenda kufariki. Sikia, sauti ya Mungu inasema hivi, kuna gavana moja ambaye anaenda kuaga dunia. Gavana huyu, Mungu anasema ya kwamba gavana huyu anaenda kuaga dunia. Na gavana huyu hataaga dunia kwa sababu ati ni siku zake zimefika. Hapana. Atakuwa chaguo njema kwa washindanao, kwa wafahali wawili wanaopigana, waweze kupima nguvu yao ya kisiasa. Waweze kupima nguvu yao ya kisiasa, ndio waone kama 2027 itakuwa namna gani. Gavana huyu anaonekana akiwindwa, na Mungu akaniambia nije niwaeleze ya kwamba kuna gavana mmoja ambaye anawindwa, lakini si Mungu anataka kuchukua roho yake. Ni kwa sababu ya mashindano ya wanasiasa, ndio waweze kujipima nguvu kama 2027, kama wameiva, wacha niweze kusema hivyo. Kwa hivyo kama wewe ni gavana mahali ulipo, na nataka uweze kunisikia, nataka nikupe siri ya kujificha usikufe, kwa sababu siasa za Kenya mahali zimefika, wanataka wa test deep ya ziwa na gavana moja. Watatest kama hiyo ziwa iko deep wakitumia gavana moja, ndio wajue uzito itakuwa pande gani. Na wakati Jehova amenifunulia jambo hili, nami nikasema nije niweze kuliongea, kwa sababu kuna mtu ambaye atasikia na afikishie magavana ujumbe ya kwamba Mungu amenituma, Mungu ametuma Eliakim the King, ya kwamba kuna gavana moja yuko kwenye mawindo, anawindwa. Nataka nikupe siri wewe gavana, kwa sababu najua huwa mnanisikiza na mnanitazama, ndio usikue mawindo ya kuwindwa na wanasiasa wa Kenya wakipima nguvu, umashauri, wingi, uamuzi wa kisiasa, ndio wajue uzito uko pande ile ama uzito uko pande hii.
Sasa wanasiasa wamepanga kuondoa gavana moja, ndio kiti cha gavana huyo kiwe vacant, ndio kiweze kupiganiwa, ndio wachague gavana mwingine. Na hii mambo ninaongea, hatutamaliza miezi 2 kuanzia leo. Miezi 2 haitaisha kuanzia leo. Leo ni date 16 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Jehova ameniambia nije tu niseme ya kwamba kuna gavana mmoja ambaye anawindwa aondolewe na wanasiasa, na gavana huyu akishaondolewa, basi kutakuwa na uchaguzi Kenya. Gavana huyu ataondolewa mahali ambapo kuna makabila, mahali ambapo kuna makabila, kuna Wajaluo, kuna Wagikuyu, kuna Wameru, kuna Wakisii, kuna Woria, kuna Wapokot, kabila zote. Gavana huyo aondolewe na wanasiasa, ndio wachague gavana mwingine. Lakini si ati wako na haja na gavana, wanataka kupima uzito kama wanaweza. Wakiona mahali kuna makabila mingi wamenyakua kiti hiyo ya gavana, basi hiyo itawapea direction ya uchaguzi wa 2027. Wanasiasa wanataka wapime kwa njia hiyo, waondoe gavana moja, wachague gavana. Sasa kama wale ndio watashinda hiyo kiti ya gavana, watajua 2027 wao ndio watakuwa wameongoza. Wale kama ndio wale watashinda kiti ya gavana, basi watajua wao ndio watashinda kiti cha 2027. Mimi nilisema hakuna uchaguzi, lakini unajua wanasiasa hawawezi wakaniamini. Wanataka watumie mbinu zao, na saa hii mbinu zao hawataki kusikiza magazeti, hawataki ile inaitangwa opinion poll, hawataki kusikia. Wanataka wafanye kitu kinaonekana na macho na kitu kinaweza guzika. Wametest ya MP na wameona MP imeenda draw pale, ikaenda upande ile pale, ikaenda upande hii. Sasa wanataka hapa, kuna kabila nyingi hapa, hapa kuna kabila nyingi. Huyu gavana aombe sana, aombe sana, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba amepangiwa aondolewe, ndio hiyo kiti ya gavana iwe vacant, na akishaondolewa ndio wale na wale waweze kuweka gavana mwingine hapo. Wale watashinda wajue 2027 ni wao. Na hii kitu ninaongea hivi kulingana na vile Bwana amenieleza, miezi 2 haitaisha. Kwa hivyo wewe gavana unaweza jinasua kwa njia moja, kuwa karibu na Jehova, piga magoti. Gavana, piga magoti, muite Jehova, mwambie Mungu, nimekuwa kama mawindo, ninawindwa. Naomba wanaoniwinda wachanganyikiwe, wakorofane, wapigane wenyewe, wawachane na uhai wangu. Wewe gavana, ukiomba maombi hayo, waambie Jehova akutawanyishie hao wanasiasa ambao wanatafuta uhai wako, wakitest uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. We gavana, utakuwa mawindo na wanasiasa watakuwinda na watakupata ili nisikize hapa. Wakati Mungu alipokuwa ananipea maneno haya, nilikuwa nasikia ndani ya moyo wangu nikihuzunika, kwa sababu gavana huyu hana hatia, gavana huyu hajakosea, lakini amekuwa mawindo ya wanasiasa wenye nguvu, vigogo wa Kenya, wakipimana nguvu, ni nani atachukua, ni nani hatachukua. Wanataka kutumia gavana mmoja kumuondoa, waondoe uhai wake. Na nimesema ni mahali ambapo kuna makabila mengi.
Na hiyo ni kutest the sea ama ni deep. Wewe gavana, ukisikia ujumbe huu, omba ombi hilo nimekuongoza. Utaokoa uhai wako na Mungu atawapiga na upofu. Kama hautafanya hivyo, miezi miwili haitaisha, mtasikia Kenya imetangazwa kwa television, imetangazwa kwa magazeti, imetangazwa kwa radio, imetangazwa kwa social media zote ya kwamba kuna gavana ameaga dunia, gavana amekufa. Ndio kuwe na uchaguzi, ndio wapime nguvu, kwa sababu watu wako na hofu, watu wanaogopana, wanasiasa wanaogopana. Sasa hiyo ndio ile mbinu imepangwa na ndio next. Ni siri nimewaibia ile Jehova amenipea. Naitwa Eliakim the King. Kwa hivyo ningetaka niweze kusema ya kwamba kama wewe ni governor ama uko karibu na magavana, lazima uambie gavana huyo ajichunge sana, ajichunge kukula chakula, kwa sababu anaweza wekewa kakitu hapo aende. Ambia gavana huyo akisikia ako na ndetema, ako na tumalaria tunamsumbua, asiende ile hospitali ilizoea kwenda, kwa sababu yule daktari ataambiwa wekea yeye hii kaparabiria, karababui, kiririkato, dunga yeye shindano hiyo aende. Kwa hivyo gavana, ukisikia unataka kwenda hospitali, usiende zile hospitali ambazo zinajulikana. Panda ndege, enda nchi za nje, tibiwa huko, homa yako, rudi. Lakini gavana, ukiendelea kwenda ile hospitali ile hospitali umezoea ile, utajua haujui, utajua haujui, kwa sababu umepangiwa na wanasiasa wakuondoe. Neno hili nimepewa na Jehova, ni neno la kiroho, alijatokea na litabiri na litatokea. Kama wewe gavana hautajichunga na hautamuomba Jehova, itatokea. Aidha unywishwe sumu ama udungwe shindano ya kukupeleka. Jambo la tatu, wewe gavana, chunga driver wako. Driver wako wewe gavana atapeana wewe, siko back left, atagongesha wewe, atagongesha wewe trailer. Kuna gavana anatafutwa hapa na Mungu hakoseangi, na ukiona kitu Mungu anaongea itakuwa hivyo. Na kwa sababu gavana wewe haujakosea, ni kupangiwa, umepangiwa, watu wakijipima nguvu, naye Mungu akaona mbele ya kabla hawajakuondoa. Basi ukisikia ujumbe huu ujichunge na mambo matatu. Upande ya chakula ujichunge, hospitali ujichunge, na uchunge huyo driver yako, huyo driver yako chunga yeye sana. Kwa mtu wa kuomba gavana, kifo chako Bwana amekifunua, nami nimekuja nimekitangaza hadharani hapa. Gavana, ukisikia utubu dhambi zako, omba Mungu msamaha, alafu ambie Jehova awatawanye maadui zako, basi Mungu atakuepusha na kifo hicho. Na vile vile kama watu wa Machakos County mtanisikia, wherever you are, kama utasikia, ombeeni Machakos County sana, mweke kaunti ya Machakos mbele ya Mungu. Sijawahi sema hivyo kwa unabii yangu yote.
Lakini hii kwa sababu ya vile Bwana alivyonifunulia Machakos County, gavana wa Machakos County, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Endelea kutafuta uso wa Mungu, naye Mungu uombaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mungu ameniongelesha kuhusu gavana mwingine saa hii. Magavana sasa ni wangapi? Ni wawili. Gavana mmoja ni wa Ukambani. Ukambani. Wale ambao ni Wakamba, kama mko hapa na mnanisikia, ombeeni magavana wenyu. Ombeeni magavana wenyu, kwa sababu kwa Wakamba kuna gavana mmoja ambaye anatargetiwa na wanasiasa aondolewe. Hiyo Bwana amenieleza hapa. Na yule gavana nilikuwa nimepewa na Mungu kumhusu pale mbeleni, alikuwa ni mahali kuna makabila wengi. Kuna Wasomali, kuna Wakikuyu, kuna Waembu, kuna Waluhya, kuna Wajaluo, kuna Waturkana. Yes. Sasa Mungu, wakati nimepeana ujumbe huo, naye Mungu akaongezea mwingine akasema, ambia hawa watu wakumbuke magavana wa Ukambani. Magavana wawili, msipoomba Jehova awatawanyie hawa maadui, basi mtakuwa sadaka, mtatolewa sadaka ya mafahali wawili wakipimana nguvu. Ni nani atakayechukua usukani 2027? Na Mungu akawahurumia magavana hawa. Nimekuja hapa kutangaza mambo hayo. Kwa hivyo wale ambao huwa mnawaombea, waombeeni magavana. Msipowaombea, kabla ya miezi miwili, Kenya mnaenda kupoteza magavana wawili. Magavana wawili mnaenda kuwapoteza. Na Mungu ameniambia si wakati wao wa kufa umefika. Wameondolewa tu kwa sababu ya kisiasa. Ndio vigogo wawili wa kisiasa waweze kupimana nguvu, ni nani atakayeshinda mwaka wa 2027. Naitwa Eliakim the King, mtumishi wa Mungu ambaye Jehova amemweka duniani nyakati za mwisho aweze kuleta revival ya miaka 1000. Kwa hivyo niseme Bwana awabariki na awatende mazuri. Mimi nitakomea hapo. Niseme ujumbe nimefikisha. Tayari nimefikisha ujumbe. Wa kusikia amesikia, na wa kukataa alikataa tu wakati nilipoanza. Magavana wawili, Roho wa Bwana anawalilia. Roho wa Bwana anahuzunika kwa sababu yenyu, kwa sababu mauhai zenyu zitaondolewa na hakuna hatia mumefanya. Ni fahali wawili wanabishana, ni nani atakayefungua na kuingia kwenye mlango wa mwaka wa 2027. Mungu akiongea ameongea, na Mungu akiongea unafaa kushika maneno hayo na kusikia vile Mungu anavyosema. Nitawaachia hapo kwa sasa, na niseme Jehova awabariki na awalinde na awatende mema. Shalom and God bless you. Lakini kabla sijaenda, niko na mkutano next week, mkutano wa Injili, crusade ya siku 3 ya kufufua maiti zile zilizokufa na kuponya magonjwa yote ambayo wanadamu huwa wanagonjeka. Crusade hii ya siku 3 iko pale upande wa Mailo 7 Shiranga Ground. Takuwa hapo siku 3. Next week Friday, Saturday and Sunday. Ni siku 3 za mkutano wa Injili. Nitaponya wagonjwa na wale private zenyu, si private, parts za mwili kama figo, kama jicho, masikio na skulls umewekwa na madaktari kwa mwili wako.
Naenda kuziondoa, naenda kupatia ngozi mpya, nitoe yenye ilikatakatwa na mapanga na madaktari. Kama ulipoteza jicho, njoo kwenye mkutano na kupa jicho lingine. Kama ulipoteza figo, kuja pale kwa mkutano wa Injili na kupa figo lingine. Kile ulichokipoteza utaweza kukipokea kwenye mkutano huu. Niseme Bwana wabariki na watende mazuri. Thank you very much.